Yes, habari gani mwana michezo popote pale ulipo nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii hapa ni HNT Media ambayo inakuletea update za michezo ambazo zinaendelea ku happen na kutrend sana katika mitandao ya kijamii, na sisi tunasimama wima kukuletea stories zote ambazo zimegonga vichwa vya habari sana katika majarida tofauti tofauti huko katika mijadala tofauti tofauti na hasa katika media ambazo zinakuletea habari za michezo kama hizi hapa. Bana, moja kati ya taarifa ambayo kwa sasa wapenzi na mashabiki wa klabu ya Young Africans wameonekana kama kukata tamaa na kutofurahishwa na mwenendo wa klabu ya Young Africans kutokana na matokeo mabaya ambayo Young Africans wameyapata mfululizo kwa kupoteza mechi tatu mfululizo. Hicho kitu kidogo kimeleta sintofahamu kwa upande wa mashabiki wa klabu ya Young Africans, viongozi na benchi zima la ufundi, lakini vitu vimekuwa tofauti sana kwa upande wa wachezaji. Japo kuna matokeo mabaya, lakini wachezaji wamesimama wima kuhakikisha kwamba wanarudisha furaha ya mashabiki wao na furaha benchi la ufundi na viongozi kwa ujumla. Nini kilicho happen kutokana na wachezaji wa Young Africans? Nini walichokifanya? Twende sawa kwa kuhakikisha kwamba pia kama ndo kwanza unajiunga nasi hapa ni HNT Media. Sasa cha kukusihi wewe ni kuhakikisha kwamba pia unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe, utaifuata alama ya kengele itakayojitokeza hapo pembeni. Kwa kufanya hivyo utakuwa haupitwi na taarifa yoyote, utakuwa wa kwanza kupata taarifa kutoka hapa HNT Media. Bana, moja kati ya taarifa ambayo kwa sasa imekuwa ikigonga vichwa vya habari sana na wamekuwa wakifikiria ni nini kunako klabu ya Young Africans hasa kwa kupoteza matokeo kwa mechi tatu mfululizo. Bana, mara baada ya kutamatika kwa game ya Young Africans ambayo iliwakutanisha Young Africans na Al Hilal, kumekuwa na taarifa nyingi sana katika mitandao ya kijamii hasa katika IG za wachezaji wa Young Africans. Wamekuwa wakiwataka mashabiki wa klabu hiyo Young Africans wawe wapole na washikamane ili kuendelea kuwaamini wachezaji na benchi zima la ufundi na uongozi wa Young Africans kwamba hiki ni kipindi kigumu kitapita, na waendelee kuvuta subra. Afisa habari wa klabu hiyo Young Africans tunamzungumzia Ali Shabani Kamwe, na pia alikuwa ni mtu wa kwanza kuandika uwaraka mzito katika ukurasa wake wa Instagram, na sisi tukasema ngoja tupite ili tuweze kukuonyesha nini kinachoendelea kunako klabu ya Young Africans. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Ally Kamwe aliweza kuandika, ndio maisha ya football yalivyo, ziko nyakati nzuri sana, utashinda na utafurahi kila unapokwenda uwanjani, kisha zitakuja nyakati ngumu. Wachezaji watavuja jasho na damu, matokeo hayatakuwa upande wao. That is football. Young Africans kwa sasa tuko kwenye kipindi hiki kigumu. Nini yanatupasa kufanya kwa sasa? Kwanza namshukuru Mungu, ni yeye aliyetujalia neema nyakati za nyuma, na ni yeye anayetupitisha katika changamoto hivi sasa. Jambo la pili, tunaamini kuwa hiki kipindi kibaya, lakini bado hatuna msimu mbaya. Tuna mechi tano mbele za kwenye ligi mabingwa barani Afrika, na wapinzani wetu wengine wamepata sare na tuna mechi nao mbili. Hivi ni bado nafasi ipo wazi. Na kama ndivyo hivyo, pamoja tuna maumivu yote tunayopitia hivi sasa, tusikubali kabisa kupoteza fokasi yetu. Nyakati hizi yatasemwa mengi, na muhimu kwetu ni kuwa makini na masikio yetu ya kusikiliza ya watu. Yale ya muhimu ya msingi tutayafanyia kazi, na yale ya kupuuzwa tuyapuuze. Hii inawezekana kuwa nafasi ya adui zetu kutuvuruga zaidi. Tutoke kwenye reli, tusikubali kabisa. Bado tupo katika kwenye uwanja wa vita, tupambane kwa ajili ya Yanga yetu. Focus yetu kwa sasa ni mechi ya Jumamosi vs Namungo ambayo hizi pointi tatu ni muhimu sana kwenye ligi, kutoongeza gepu kati ya wapinzani wetu. Muda ni mdogo sana kutoka sasa kwenda kwenye hii mechi. Tuwe wavumilivu wananchi, tuandae silaha zetu na inshallah Ala awajalie twende Luangwa tukapambane na Yanga yetu. Hapo ilikuwa ni moja kati ya posti ambayo aliposti afisa habari wa klabu ya Young Africans. Lakini haikuishia hapo tu, lakini pia Pacome amesema msimu bado ni mrefu, vipigo mfululizo vimetupa somo na sasa tunapambana kuhakikisha tunarejea katika hali ya ushindi wetu. Klabu inapitia katika nyakati ngumu kwa kushindwa mfululizo, lakini niwahakikishie kuwa msimu ni mrefu sana na lazima tujifunze kutokana na vipigo vyetu tutarejea tukiwa imara. Si rahisi sana kwa mashabiki wetu kuvumilia mfululizo na matokeo haya mabaya. Hali hii tunalifahamu kwa sababu hatujazoea hali hii, lakini niwaahidi kuwa tutapambana kweli kweli. Tunapambana kama msimu uliopita ili kurudisha heshima ya kuwa klabu bora nchini. Tutarejea imara katika mechi zijazo, naamini tutashinda. Naamini tunashindwa pamoja na tutashinda pamoja, aliandika kiungo mshambuliaji wa klabu ya Young Africans huyo Pacome Zouzoua katika ukurasa wake wa Instagram. Lakini haikuishia hapo, wachezaji wengi sana wametoa yao ya moyoni, na mimi nakupitisha katika maandiko yao ambao wameweza kuchapisha katika mitandao ya Instagram. Huyu hapa Kibwana Shomari anasema maumivu tunayopitia kwa sasa na matokeo yasiyoridhisha yanatuumiza sana, kuanzia sisi wachezaji, benchi la ufundi mpaka uongozi na mashabiki. Ni muda wa kukaa pamoja na kuangalia ni njia zipi za kufanya ili kurudi kuwa imara kama mwanzoni. Hakuna kukata tamaa wala kuyumbishwa. Huyo alikuwa ni fullback wa kulia wa klabu hiyo ya Young Africans, tunamzungumzia Kibwana Shomari. Lakini ngoma haikuishia hapo. Wachezaji wengi sana wa Young Africans wamekuwa wakiandika vitu ambavyo ni kama wanawataka mashabiki wa klabu hiyo kuwa wapole. Sasa huyu hapa ni goalkeeper wa klabu hiyo ya Young Africans, tunamzungumzia Djigui Diarra ambaye aliandika, tunajua matokeo haya yanawakwaza sana, lakini muhimu kuangalia kwa pamoja kwa kuamini wachezaji na viongozi. Changamoto ni fursa ya kujifunza na kukua zaidi katika shida tunayong'amua umuhimu wa umoja wetu, hivyo ni vyema kusalia katika umoja wetu. Huyo hapo alikuwa ni goalkeeper wa klabu ya Young Africans Djigui Diarra. Lakini chapisho la mwisho kabisa likitoka kwa Dickson Job, fullback wa klabu hiyo ya Young Africans, yeye ameandika, wananchi poleni sana kwa kipindi hiki kigumu tunachokipitia. Nafahamu maumivu haya yanachangizwa na ukweli kwamba mmeipenda kwa dhati timu yenu na mnatumaini sana wachezaji wenu, lakini msisahau wananchi, hakuna wakati sisi tutakuwa imara kama pale tutakapopitia magumu. Nyie mnakumbuka nyakati nyingi tulizoonewa na watu, tulisimama tena kwa matumaini na kuishangaza dunia ya wapenda soka. Wananchi, tuchane kalenda zenye kumbukumbu zote mbaya na tutazame upya kuwa kasi na tamaa ya kuendelea kufanya mjivunie kuwa mashabiki wa klabu bora zaidi kwenye taifa letu, daima mbele nyuma mwiko. Huyu hapa alikuwa ni beki wa klabu hiyo Young Africans, tunamzungumzia Dickson Job mara baada ya kuchapisha chapisho lake katika ukurasa wake wa Instagram. Ni wachezaji wengi pia, Chama naye ameweza kuandika.